Ah!
Oya.
Oa vipi mwanangu?
Mchina?
Wewe niambie ndo mwenyewe.
Hai bwana, vipi ndugu yangu?
Da, fresh ndugu yangu. Tupo bwana.
Bwana vipi ndugu yangu? Mbona kwa mazingira kama hayo rafiki yangu miaka yote badiliki shida nini?
Ah, si unajua mwanangu maisha ndugu yangu haya. Jua kali sasa hivi linatupiga vibaya.
Vipi sasa hivi unafanya misho wapi?
Ah, mishi mwanangu tupo tunaongonga mwana tu madi siku zenu.
Ya bwana, nipo na shemeji yako bwana. Eh.
Ah, leo umejua kuchagua bwana.
Anaitwa Mchina. Nilisoma naye kipindi hicho.
Ah. Ah, safi tu niambie.
Ah, Mchina mwanangu badilika badilika bwana, unajua ndala kama hizo nini sasa hivi.
Da. Eh, da, si unajua bwanangu.
Sio kweli, unajua bwana.
Eh, kweli.
Unaona kuna shine hivi.
Ah, naona mambo si haba.
Poa mwanangu, mimi nipo na mazingira yangu sema nimemleta nyumbani huyu. Umeona?
Ah, hapa ndo kwenu?
Eh, nimemleta. Ah, ni nyumbani hapa.
Ah, au sio?
Kwani wewe mbona mtaa huko sijui kuona wewe? Wewe unakaa wapi wewe?
Ah, da, mimi bwana nakaa kwa nyuma nyuma kwa mabondeni kule.
Ah, bwana nyumbani sema nini?
Eh, mabondeni kule.
Sasa mimi siwezi kuja ndani kwa sababu gani kuna.
Eh. Ah, ni kweli.
Mamangu mimi yupo Kisi. Mamangu mimi si msomi kwa wana shida naelewa.
Ah, mama. Ah, sasa.
Lakini sasa changamoto unajua ndugu lawama, sasa unajua sasa kuna kikao cha ndugu ndugu pale.
Eh.
Huyo rafiki yangu.
Ah, unajua umejua kuchagua mwanangu.
Au sio?
Ah, mtoto huyo yani kama Beyonce yani.
Si unajua bwana.
Yaani mmeendana.
Au sio? Kwa hiyo ndio kama mazingira kama unajua kwa mwisho wa siku sasa hapa itabidi tunazuga zuga, unajua mwisho wa siku nataka tuingie ndani nikamtambulisha kwa mama.
Mm. Yeah. Eh. Kwa hapo mmehamia lini?
Ah, sisi hii nyumba yetu sijui nyumba hii tena nyumba sijui ya tatu sijui ya ngapi, kwa sababu mimi wakati tunakaga sana Mbezi.
Au sio?
Huku mimi sijazoea sana, ndo najitahidi kuishishi kuzoea mazingira, kwa sababu ukishakuwa na mwanamke itabidi kujifunza kuzoea mazingira.
Mm. Ah. Eh, ni kweli bwana.
Unajua ila nishazoea sana mazingira ya Mbezi. Au sio?
Da.
Au nyumba kama hujapenda tupeleke Mbezi.
Hapana. Pazuri.
Au sio?
Au sio?
Pazuri mbona?
Poa bwana. Ndio hivyo bwana.
Da, sema sio mbaya mwanangu, umejua kuchagua rafiki yangu.
Au sio?
Anyesi mupo hapa?
Wewe mshida vipi?
Eh, niambie.
Huyu kwa wapi babako anakutafuta muda wote bana, uje umpeleke huko nani Kariakoo.
Kumbe alikuwa ananiita.
Eh, njoo bana.
Labda sana nakuja sasa hivi.
Eh, fanya faster.
Basi poa.
Eh.
Sasa hivi nakuja.
Eh, anakuja sasa hivi.
Wasema Dr.
Humu ni kwenu.
Bingwa. Mimi ngoja nielekee nyumbani bwana. Si unajua?
Wapi?
Ah, nyumbani si hapo. Oh, shemeji.
Ah. Ah, ndio siku mboyo humu.
Karibu nyumbani. Hapo ndo nyumbani. Wa karibuni hapa.
Oa.
Ngoja nimwashe baba kidogo.
Wewe.
Tutoke
Tunaenda
nyumbani.
hapa ni kwenu au sio kwenu?
Sasa maswali gani kama hivi kibibi?
Eh?
Maswali gani sasa kibibi? Tueleke nyumbani Mbezi.
Hivi wewe utaacha uongo lini? Ameni, ungeniambia ukweli ningejua jinsi gani ya kujipanga. Vizuri uniambie ukweli, kuishi na maskini haimaanishi kwamba huwezi kupata mtoto mzuri.
Sasa
Hebu jifunzeni vijana jamani, kwa nini?
sio nyumba Mbezi, nyumba yetu ya Mbezi.
Eh?
Hii tushae nini mwana muda bwana. Wewe
Tushaona nini, ulikuwa huna taarifa kama hii nyumba mmeuza au?
basi ndio basi twende basi Mbezi basi tueleke basi Mbezi. Tueleke.
Sikia, ipo hivi. Mimi sio mwanamke ambaye uliozoea kuwadanganya huko nyuma au mwanamke mimi kwamba sio wa kudanganywa yani. Ni vizuri ungesema ukweli. Nyie wanaume mbona hambebeki?
Sasa shida iko wapi sasa?
Tuwabebe kwa staili gani? Shida uone. Hauoni shida, si ndivyo? Unajifanyia ni maisha mazuri, kumbe wewe ni loko tu. Hamisi ni loko tu. Sasa nakwambia tena. Nitamfuata.
Umfuate ili iweje sasa?
Wewe si umedanganywa na maisha mazuri, si ndivyo?
Sasa unataka kufuata ili iweje?
Yaani nitamfuata kwa muda wangu kwamba nitafuata maisha mazuri. Aloeti nayo mimi ndio nataka niyafanye kweli. Sawa? Mimi sio danga mjini, jifunze. Sawa?